Wako pia amefanana na babako. Wewe Mungu ndo amekuchagua, utaokoa hao wenzako wote. Wewe ndio utasimama, hao wenzako wote utasimama. Usifikiri kumleta babako kwa hii madhabahu ni rahisi. Who are you? Who are you? Who are you? Tena umesema kitu ya mwisho. Umesema ni third born. Unaona babako amesikia mtoto wangu, amesema mtumishi anajibu. Ingekuwa wengine wako na uwezo wa kuambia, mwambie mtumishi nitamtafuta. Unaona? Lakini hiyo kibali Mungu amekupa kwa babako, akasikia sauti, akatii. Ni wangapi hapa wanaongea tena mabwana zao na waambia tutaenda tu, ndio mama, ukiwa mmoja wao na mnalala tena moja, lakini unambembeleza mpaka namuona vile unamketisha, unambembeleza, twende mume wangu, anakwambia tutaenda, tutaenda mpaka leo, na anaona kabisa Mungu ametenda, seti haoni. Unaona? Lakini Mungu amekupa kibali, na hiyo kibali utatembea nayo kwa jina la Yesu, na kila mahali utaingia utakubalika, na kila utakachokifanya kitafaulu. Amen. So usiogope unapofika katika madhabahu ya Bwana, fungua moyo wako, usiogope watu. Anyway, wote hao walikuja tu kama vile wewe nakuja na shida, na Mungu akafanya nini? Hiyo kidonda hiyo mtoto alikuwa ameiona. Ah. Eh? Je, huyu mtoto hapa kuna vidonda mpaka alikuwa hawezi. Jela kubwa. Sasa alikuwa anaweza, alikuwa anajifunika tu mtandio. Hii nywele alikuwa anaweza kuifunga hivi. Juzi nilipomwombea nikaekelea mkono, ndio mimi ombea siogopi, niekelea mkono hata kama uko vipi. Na nikamwombea na anasema kidonda imepona, si ndio? Yeah. Kidonda hata sijui kimetoka wapi, sijui nini. Nilichukua video, sio kama mlikuwa na video. Shida ni nafikiri ilikuwa live, alafu kuna mwenye alichukua video. Na wakati nikiombea huyo mtoto aya, stori za nini? Nimeombea mbuzi ya tomato. Juzi kuna video nilipost. Kristo mtakatifu wa rehema, tazama Bwana, analeta familia hii mikononi mwako. Mungu umenipa neema kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo mfalme, mfalme wa rehema amekanyaga katika hii madhabahu. Baba, natamka baraka juu ya maisha yake. Ninatamka kila baraka yote iliyotekwa nyara, kila maroho zote za kimapepo, kila mipango na mitego yao, falme zote zilizosimama kinyume naye, ninazikataa na kuzibomoa, ninazivunja na kuziharibu. Hazina nguvu wala uwezo. Ninakamata kazi zao, ninakamata mipango yao, connection zao ninakataa. Kila utenganisho uliofanywa wa baba na watoto hawa, hiyo utenganisho ninaondoa, ninaondoa utenganisho, inaregesha ndoa yake, inaregesha watoto wake, inaregesha mke wake, inaunganisha. Naletewa mke, naletewa mamake. Wewe si unafanana dadii. Sasa mbona naletewa mamako naye kama yeye unataka kufanana? Mfalme, amani, amani kwa hii familia, nguvu wa mtakatifu zitawale, anointing yako ishuke kwa jina la Yesu. Baba aliyewatenganisha na mwanao tulivu kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu. Naachilia utulivu, naachilia amani, naachilia upendo.